Ili usipitwe na makala zetu, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Hii ni sehemu ya kwanza ya mfululizo wa makala za Ujue Ugonjwa Hatari wa Ebola. Katika sehemu hii ya kwanza tutajifunza juu ya dalili za ugonjwa wa Ebola pamoja na hatua za kuchukua pindi mtu unapohisi kwamba umeambukizwa ugonjwa huu wa hatari. Ebola ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya Ebola. Dalili za ugonjwa wa Ebola ni pamoja na homa kali ya ghafla, kulegea mwili, maumivu ya misuli, kuumwa kichwa na vidonda kooni. Mara nyingi dalili hizo zote hufuatiwa na kuharisha, kutapika na vipele vya ngozi. Vilevile baadhi ya wagonjwa hutokwa na damu sehemu za wazi za mwili kama vile machoni, masikioni, mdomoni, puani na katika njia za haja. Hatua za kuzingatia unapohisi kuwa umeambukizwa ugonjwa wa Ebola. Mgonjwa wa Ebola anapoonyesha dalili za Ebola na ili kuambukizwa ni lazima awe amepitia mojawapo kati ya njia zifuatazo. Moja, awe ametangamana na mtu aliyeugua ugonjwa wa Ebola, amegusana kimwili na mwathirika wa virusi vya Ebola au mtu aliyefariki kutokana na Ebola ndani ya kipindi cha siku 21 baada ya dalili za kwanza za ugonjwa huo kuonekana. Mbili, awe amefanya kazi katika maabara, hospitali au katika mazingira ambayo huenda alitangamana na watu walioambukizwa virusi au kushika damu na majimaji ya mwili kutoka kwa waathirika ndani ya muda wa siku 21 baada ya dalili za ugonjwa huo kuonekana. Tatu, awe ameishi au kuzuru katika mataifa yanayokumbwa na tishio la ugonjwa huu wa Ebola kama vile Liberia, Sierra Leone, Guinea na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya muda wa siku 21 baada ya kupata dalili hizi. Nne, awe amekula nyama au kuwashika wanyamapori mfano popo, kima na tumbili. Endapo hatua hizi zote zitathibitishwa, basi mtu anahitajika kumwona daktari au kutoa habari kwa afisa wa afya katika eneo husika. Laini za simu za dharura kuhusu ugonjwa wa Ebola zimefunguliwa hasa katika maeneo ambayo ugonjwa huu umezuka. Namba za simu za kupiga endapo utakuwa na dalili za ugonjwa wa Ebola ni 0800 11 0124 au 0800 11 0125. Huduma hii inatolewa bila malipo yoyote kwa mitandao yote. Mtu anapopiga simu kwa kutumia nambari hizi za dharura, wahudumu hutoa ushauri kuhusu ni wapi na jinsi gani mtu huyo anaweza kupata huduma. Pia ni muhimu kutoa maelezo sahihi kuhusu afya yako kwa maafisa wa matibabu. Kumbuka kuwa una nafasi nzuri ya kutibiwa na kupona ugonjwa huu endapo utagunduliwa mapema. Usikose kuangalia sehemu ya pili ya makala hii ya Ujue Ugonjwa wa Ebola kupitia hapa Shujaa wa Afrika. Katika sehemu ya pili tutaangazia juu ya njia za maambukizi ya ugonjwa huu hatari pamoja na kinga yake. Kama bado hujasubscribe, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja ili usipitwe na makala zetu. Usiache kushare ili kuelimisha ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Mwalimu wako wa siku zote ni mimi Mustafa J Kiroboto. Fanya kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia Musti J. Vile vile fuatilia ukurasa wetu wa Shujaa wa Afrika katika Instagram kwa jina la Official Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika.